Hii ni Duniani Leo kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Virusi vya korona vyaendelea kusambaa na kusababisha wasiwasi mkubwa kote duniani, huku serikali zikiwa mbioni kutafuta mbinu za kuzuia maambukizi. Serikali ya Sudan yawafuta kazi zaidi ya wafanyakazi 100 katika balozi zake wanaoshutumiwa kupendelea utawala wa aliyekuwa Rais Omar al-Bashir. Hii ni Duniani Leo, matangazo ya Idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, VOA. Ni matumaini yangu kwamba hujambo. Karibu, mimi naitwa Kenneth Bwire. Kusambaa kwa maambukizi ya virusi vya korona kumeleta wasiwasi mkubwa kote duniani na kusababisha masoko ya hisa kurekodi hasara, huku serikali zikilazimika kuimarisha mikakati ya kukabiliana na maambukizi hayo. Rais wa Marekani Donald Trump amesema Marekani inafikiria kufunga mpaka wake na Mexico ili kukabiliana na virusi hivyo. Marekani pia imetoa tahadhari kwa raia wake kutozuru nchi ambazo zimerekodi visa vingi vya maambukizi kama Italy na Korea Kusini, huku kisa cha kwanza cha maambukizi kikiripotiwa New York. Algeria imeripoti visa viwili vya maambukizi ya korona, mama mwenye umri wa miaka 53 na binti yake mwenye umri wa miaka 24 wakithibitishwa kuambukizwa na kuongeza idadi ya watu walioambukizwa katika nchi hiyo ya Afrika Magharibi kufikia watatu. Nchini Misri, wizara ya afya imetangaza kisa cha pili cha maambukizi, mgeni kutoka nje ya nchi ambaye uraia wake haujatajwa akiwa ametengwa kwa matibabu maalum. Zaidi ya watu 89,000 wameambukizwa virusi vya korona, 3,069 kuaga dunia kote duniani, idadi kubwa ya maambukizi ikiwa imerekodiwa nchini China. Serikali ya Sudan imewafuta kazi zaidi ya wafanyakazi 100 katika balozi zake kwa madai ya kuwa na ushirikiano wa karibu na aliyekuwa rais wa nchi hiyo Omar al-Bashir. Tangazo hilo limetolewa na kamati ya serikali yenye nguvu za kuvunjilia mbali miundombinu ambayo bado inaunga mkono utawala wa miaka 29 ya Bashir, ERC. Msemaji wa serikali Mohamed Al-Faki amenukuliwa na shirika la habari la Sudan Tribune akisema kwamba hatua ya kuwafuta kazi maafisa hao inalenga kumaliza ushawishi wa utawala uliopita katika wizara ya mambo ya nje ambayo ilipitia wakati mgumu wakati wa utawala wa Bashir. Kati ya 109 waliofutwa kazi kutoka kwa wizara ya mambo ya nje ni mabalozi na maafisa wa ngazi ya juu katika wizara hiyo. Baadhi ya waliofutwa kazi waliteuliwa na Bashir kwa kutumia mamlaka ya rais. Mmoja wa wanasiasa waliokuwa wametangazwa kuwa marais wa Guinea Bissau amejiuzulu baada ya siku moja ofisini. Licha ya kutogombea urais katika uchaguzi wa Desemba mwaka uliopita, Cipriano Cassamá aliteuliwa na bunge ambalo wengi wa bunge wamekataa kutambua ushindi waliokuwa kiongozi wa upinzani Umaru Sissoco Embalo. Kufikia Jumamosi, Guinea Bissau ilikuwa na marais wawili na mawaziri wakuu wawili baada ya Umaru Sissoco Embalo aliyetangazwa mshindi wa uchaguzi wa mwezi Desemba kumwapisha waziri mkuu mpya, lakini bunge likamteua rais mpinzani kushikilia wadhifa huo kwa muda. Hatua hiyo ya uteuzi unaopingana imeongeza hali ya kuchanganyikiwa ambayo imeshuhudiwa katika nchi hiyo ya Afrika Magharibi tangu kufanyika kwa duru ya pili ya uchaguzi wa urais Desemba 29. Uteuzi huo umeongeza hali ya mvutano wa kikatiba ambayo imeshuhudiwa nchini humo kwa muda wa miaka 5 iliyopita. Rais Jose Mario Vaz alipoteua waziri ama mawaziri wakuu kadhaa kujaribu kutuliza mgogoro wa kisiasa. Embalo aliidhinishwa na tume ya uchaguzi kuwa mshindi wa uchaguzi huo na kuapishwa Alhamisi wiki iliyopita, lakini Domingos Simões Pereira aliyeshika nafasi ya pili, ambaye chama chake cha PAIGC kikiwa na idadi kubwa ya viti bungeni, kinasisitiza kwamba ushindi wa Embalo si halali na kwamba mahakama ya juu bado inafikiria kupitia rufaa ya chama cha PAIGC kuomba kubatilishwa kwa matokeo ya uchaguzi.
Rais Recep Tayyip Erdogan wa Uturuki ameahidi tena hii leo kwamba ataacha wazi mipaka nchi yake ili kuwaruhusu wahamiaji kuelekea Ulaya, ikiwa ni shinikizo anayowekea mataifa ya Ulaya kuisaidia nchi yake katika mgogoro wa Syria. Kuna karibu wahamiaji 13,000 wakiwemo wengi kutoka Afghanistan, Syria na Iraq walikusanyika kwenye mpaka wa Uturuki na Ugiriki tangu mwishoni mwa wiki baada ya Erdogan kutangaza kwamba Uturuki haitozuia tena wahamiaji hao kuelekea katika nchi za Umoja wa Ulaya. Hata hivyo, walinzi wa bahari wa Ugiriki wamezuia wahamiaji kuingia na Ugiriki imefunga mipaka yake kwa wahamiaji. Kiongozi huyo wa Uturuki vilevile amesema kwamba ana matumaini kwamba atafikia makubaliano ya kusitisha mapigano nchini Syria atapokutana na mwenzake wa Russia Vladimir Putin baadaye wiki hii kufuatia kuongezeka mapigano katika jimbo la Idlib. Serikali ya Syria imesema itajibu vikali mashambulizi ya wanajeshi wa Uturuki dhidi ya wanajeshi wake wanaosaidiwa na Russia katika jimbo la kaskazini magharibi la Idlib, wakati mvutano kati ya Damascus na Ankara ukiongezeka. Shirika la habari la Syria Sana limemnukuu afisa wa wizara ya mambo ya nchi za nje akisema Syria ina dhamira ya kukabiliana na uvamizi wa Uturuki namna inavyostahiki. Wachambuzi wanasema matamshi hayo ya Syria yanafuatia kutenguliwa kwa ndege mbili za kivita hapo jana na wanajeshi wa Uturuki ambao walishambulia pia uwanja wa ndege wa kijeshi hapo jana. Ankara imeongeza mashambulizi yake huko Syria tangu ndege za kivita za Russia zinazowasaidia wanajeshi wa Syria kuwaua wanajeshi wake 33 siku ya Alhamisi. Mwasisi wa kanisa la Shincheonji nchini Korea Kusini, Lee Man-hee, alipiga magoti kabla ya kuzungumza na waandishi wa habari hii leo na kuomba radhi kutokana na kuenea nchini humo kwa ugonjwa unaosababishwa na virusi vya korona. Karibu nusu ya watu 4,000 walioambukizwa na ugonjwa huo nchini humo ni waumini wa kanisa hilo linaloendesha shughuli zake kwa siri. Lee aliomba radhi kwa serikali na wananchi baada ya maafisa wa mji mkuu wa Seoul kuwasilisha mashtaka ya mauaji dhidi yake kwa kukataa kushirikiana na maafisa wa serikali ili kuudhibiti ugonjwa huo. Korea Kusini ilithibitisha kuwepo na watu wengine 599 walioambukizwa na virusi hii leo na kufikisha idadi ya watu walioambukizwa na korona kuwa 4335 na kuna watu 26 waliofariki hadi hivi sasa. Na ramani ya video inaonyesha mahala watu 50 waliouliwa kufuatia mashambulio kadhaa yaliyofanywa na magengi ya wahalifu katika vijiji vitatu kaskazini mwa Nigeria. Maafisa wa jimbo la Kaduna ambako mashambulizi yalitokea katika vijiji vya Karewa, Zareawa na Minda wanasema kundi la washambulizi 100 waliwashambulia waumini waliokuwa wanatoka msikitini baada ya sala alfajiri. Mbunge wa jimbo hilo Zayad Ibrahim ameliambia shirika la habari la AFP kwamba hadi hivi sasa ni miili ya watu 50 iliyopatikana na kuna wengine wengi waliojeruhiwa baada ya washambulizi kuingia katika nyumba zao na kupora mali na baadaye kutia moto nyumba zao.
Habari nyingine za dunia zimesomwa na Abdu Shakur Abud. Unatazama Duniani Leo kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, VOA. Tuangazie sasa siasa za Marekani. Pete Buttigieg amejiondoa kwenye kinyang'anyiro cha kuwania uteuzi wa chama cha Democratic katika uchaguzi wa rais wa Novemba mwaka huu. Buttigieg, meya wa zamani wa South Bend, Indiana, amesema amefanya uamuzi mgumu baada ya kumaliza katika nafasi ya 4 kwenye uchaguzi wa awali katika jimbo la South Carolina bila kuungwa mkono na mjumbe yoyote.
Today is a moment of truth.
Leo ndio siku ya kusema ukweli. Baada ya mwaka mzima wa kutembea kila mahali, kukutana na kila mtu na kutafuta kura ya kila mtu, ukweli ni kwamba njia imekuwa ndogo sana kwa nia yangu kugombea urais kufaulu.
Buttigieg hajatangaza kumuunga mkono mgombea yoyote kati ya waliosalia kwenye kinyang'anyiro, lakini ameahidi kufanya kila awezalo kuhakikisha kwamba mgombea wa Democratic anashinda uchaguzi mkuu. Buttigieg amekuwa mtu wa kwanza aliye katika mapenzi ya jinsia moja kugombea urais Marekani. Kampeni yake ilianza vizuri sana kwa kushinda jimbo la Iowa na kumaliza wa pili katika jimbo la New Hampshire, lakini alipata ushindani mkali kutoka kwa aliyekuwa makamu wa rais Joe Biden aliyeshinda jimbo la South Carolina na mwenye ufuasi mkubwa kutoka kwa Wamarekani weusi.
Na wakati idadi ya wagombea ikiendelea kupungua, waliosalia wanakabiliwa na mtihani mkubwa kesho Jumanne, siku maarufu kama Super Tuesday. Wapiga kura wa Democratic katika majimbo 14 ikiwemo katika majimbo yenye wajumbe wengi zaidi ya California na Texas watakaposhiriki kura ya awali kuamua atakayepata uteuzi wa chama katika uchaguzi mkuu wa Novemba. Ukusanyaji wa maoni unaonyesha kwamba aliyekuwa makamu wa rais Joe Biden atashinda katika majimbo 7, huku seneta wa Vermont Bernie Sanders akitarajiwa kushinda katika majimbo 6. BMJ Muriithi ana ripoti kamili.
We know that all eyes are on North Carolina.
Kufuatia uchaguzi wa awali katika majimbo mane, Iowa, New Hampshire, Nevada na South Carolina, mchakato huo sasa unaingia awamu mpya na muhimu ambapo wapiga kura katika majimbo 14 wataamua mwelekeo wa kisiasa wa chama cha Democratic. Ni siku ambapo majimbo mengi zaidi yatapiga kura za awali kwa wakati mmoja na matokeo yake yanatarajiwa kutoa picha halisi kuelekea kwa kinyang'anyiro cha mwezi Novemba. Majimbo ya Alabama, Massachusetts, Arkansas, California, Colorado na Maine ni kati ya yale yatakayopiga kura. Mengine ni Minnesota, North Carolina, Oklahoma, Tennessee, Texas, Utah, Vermont, Virginia na American Samoa.
We won the popular vote in Iowa.
Kesho pia ni muhimu kwa sababu ya idadi ya wajumbe wanaoshindaniwa, kwani baadhi ya majimbo yenye idadi kubwa zaidi ya watu yakiwemo California na Texas yatapiga kura. Ni baada ya uchaguzi huo ambapo itajulikana kila mgombea atapata wajumbe wangapi kati ya wote 1344 kutoka majimbo hayo 14, hii ikiwa ni asilimia 34 ya wajumbe wote nchini. Hali kadhalika, Wademokrat wanaoishi nje ya nchi wataanza kupiga kura kesho Jumanne na wataendelea na zoezi hilo hadi tarehe 10 mwezi huu. Joe Biden akionekana mwenye hamasa kubwa baada ya kupata ushindi mkubwa katika uchaguzi wa South Carolina, anasema ana matumaini kwenye majimbo hayo.
Just days ago, the press and the pundits had declared this candidacy dead.
Siku chache zilizopita vyombo vya habari na wachambuzi walisema ugombea wangu umekwisha, lakini sasa kwa sababu yenu nyote, nyinyi kitovu cha chama cha Democratic, tumeshinda na tumeshinda kwa kishindo kwa sababu yenu.
Kwa mara ya kwanza katika mchakato huu wa chaguzi za awali, jina la mgombea uraisi bilionea Michael Bloomberg litakuwa kwenye orodha ya wawaniaji. Hii ni licha ya bilionea mwingine Tom Steyer kujiondoa kwenye kinyang'anyiro hicho akisema kwamba haoni ishara yoyote kwamba atashinda katika uchaguzi ujao.
But I said if I didn't see a path to winning, then I'd suspend my campaign.
Lakini nilisema kama sitaona njia yangu ya kushinda, basi ningesitisha kampeni yangu, na kwa hakika sioni njia yangu mimi kushinda urais.
And honestly, I can't see a path where I can win the presidency.
Wademokrat walianza na wagombea 29, lakini kufikia jana 22 walikuwa wameshajiondoa. Kwa jumla kuna wajumbe 3979 wanaoshindaniwa na mgombea anahitaji angalau wajumbe 1991 ili kuibuka mshindi moja kwa moja kuelekea kwa mkutano mkuu wa chama cha Democratic ambapo mgombea atatangazwa rasmi. Kwa sasa baadhi ya wachambuzi wanasema kwamba huenda kusipatikana mshindi wa moja kwa moja kufikia wakati huo. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.
Shukran BMJ Muriithi. Bila shaka mtazamaji, ni siasa ambazo kwa sasa ndio zinaendelea kurindima hapa Marekani, na kila mgombea anajizatiti angalau kupata wajumbe 1900, zaidi ya 1900 ndio akaweze kuwa anatangazwa kwamba yeye ndiye anaweza kupeperusha bendera ama tiketi ya chama hicho kuelekea uchaguzi wa Novemba. Tunakamilisha awamu ya kwanza ya Duniani Leo ambapo tumeangazia siasa za Marekani, tumeangazia siasa za Sudan ambapo serikali imewafuta zaidi ya mabalozi 100 pamoja na virusi vya korona ambao vinaendelea kusambaa katika sehemu mbalimbali za dunia. Tukirejea katika sehemu ya pili, vile vile tutaangazia wazazi wanaotaka watoto wao watoke China, hasa wakati ambapo korona vinaendelea kuambukia ama kusambaa katika sehemu mbalimbali za dunia. Hii ni Duniani Leo.
Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika VOA hapa Washington DC. Upigaji kura unaendelea nchini Israeli katika uchaguzi wa tatu katika kipindi cha mwaka mmoja kuamua iwapo kiongozi wa muda mrefu Benjamin Netanyahu anastahili kuendelea kuwa madarakani licha ya kukabiliwa na kesi ya ufisadi inayotarajiwa kuanza hivi karibuni. Netanyahu ambaye ametawala Israeli muda mrefu katika historia ya Israel amekuwa akishikilia nafasi ya waziri mkuu kwa zaidi ya mwaka mmoja, huku taifa hilo ambalo limegawanyika likiandaa uchaguzi mara mbili katika mazingira magumu ya kisiasa bila ya mafanikio. Ukusanyaji wa maoni unaonyesha kwamba hakuna mafanikio yatapatikana katika uchaguzi huo, hali inayoweza kulazimisha taifa hilo kuandaa uchaguzi wa nne. Matokeo rasmi yanatarajiwa usiku huu. Kesi ya rushwa, udanganyifu na kuvunja imani dhidi ya Netanyahu inatarajiwa kuanza Machi 17. Wazazi wa wanafunzi wa Kiafrika wanaosoma nchini China katika mji wa Wuhan ambapo mlipuko wa virusi vya korona ulianzia, wana hofu kubwa sana kuhusu afya ya watoto wao, wakitaka serikali za nchi zao kuchukua hatua za haraka kuwaondoa mjini humo. Baadhi ya nchi za Afrika zimetangaza kuondoa raia wao mjini humo, baadhi zikisisitiza na kusita kuahidi msaada wa kifedha, huku baadhi zikisalia kimya kabisa licha ya ombi la kila mara kutoka kwa wazazi. Patrick Nduwimana anasoma ripoti kamili.
Margaret Ntale anaamka kila asubuhi alfajiri na mapema kuangalia wanao watatu wa kike ambao wamekwama katika upande mwingine wa dunia. Anawaamkia wote na pia wanafunzi wenzao wawili ambao wanakaa chumba kimoja kwenye bweni ambalo liko katika mji wa Wuhan nchini China, akiwa na hamu kubwa kuona kuwa wameingia katika siku nyingine wakiwa hawana virusi vya korona.
I do speak to them every day, every day. But after the outbreak, I changed on the times I speak to them.
Nilikuwa nazungumza nao kila siku, lakini baada ya kutokea mlipuko nilibadili muda wa kuongea nao.
I ensure I talk to them very early in the morning at 3 East African Standard Time.
Nahakikisha kuwa nazungumza nao asubuhi na mapema saa 9 alfajiri. Naamka na kuwasabahi wote watano wanaokaa chumba kimoja, kwa sababu watoto wangu watatu wa kike wanakaa chumba kimoja na wasichana wengine wawili.
I wake up, greet all the five in the room because my three daughters are sharing with another two students. So I greet each and every one of them every morning.
Kwa hiyo naongea nao kila mmoja kila siku asubuhi, na kama nikimkosa mmojawapo, basi nina uhakika nitampata mwingine ambaye atanielezea hali yao.
And if I don't get a reply, it worries me. But if I get a reply from any of them, I say,
Nchi nyingi zimeondoa raia wake kutoka Wuhan baada ya kutokea mlipuko wa virusi, lakini maelfu ya wanafunzi kutoka nchi za Afrika wameachwa nyuma. Kurudi nyumbani, serikali zinasema ni hatari kwa eneo hilo, ikiwa ni pamoja na bara zima la Afrika chini ya jangwa la Sahara.
的呢，强化了我们的一些手段。
Mifumo ya afya nyumbani inaweza kuwa dhaifu na kuwawekea karantini mamia ya watu wanaorejea huenda nayo ni changamoto kubwa. Hiyo inasababisha wanafunzi wa Kiafrika kukwama kwenye mabweni ambayo ni matupu huko Wuhan, na kuna wasiwasi wa kuishiwa na chakula au fedha za kununua chakula. Swaila Saif ni mwanafunzi wa utabibu katika chuo kikuu cha Tongji mjini Wuhan, anasema.
Kiukweli hali ni hatarishi, tupo katika hofu na sote tunataka kurudi nyumbani. Tuna hofu juu ya maisha yetu, tuna panic, hatuna raha kusema la kweli. Unalala, unaamka, una wasiwasi, je, uko salama? Unakohoa kidogo, pengine ilikukwama kitu, unahisi wewe umeshaambukizwa. Kwa kweli hakuna mtu aliyokuwa hataki kurudi kwao, na serikali ilisema hakuna ambaye anazuiwa kurudi kwetu, lakini tulikuwa tunaomba kama hatutaweza kurudishwa kabisa mpaka Tanzania, tuliomba hata tupelekwe miji karibuni ambayo tungeweza kuchukua ndege wenyewe binafsi na kurudi makwetu.
Hivi karibuni Ntale alijiunga na wazazi wengine katika mji mkuu wa Uganda, Kampala, kuzungumza na wanahabari kuhusu hofu yao. Alianza kulia. Afrika Kusini imetangaza kwamba zaidi ya raia wake 130 walioko Wuhan huenda wakaondolewa. Mataifa madogo ya Ushelisheli na Mauritius zilikuwa nchi pekee katika bara la Afrika chini ya jangwa la Sahara kuripotiwa kuwarejesha nyumbani raia wake. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Baada ya kipindi kirefu cha ukosefu wa mvua nchini Zimbabwe, maji katika bwawa la Victoria Falls nchini humo yameanza kutiririka tena kutokana na mvua inayonyesha nchini Angola na Namibia. Wataalamu wa mazingira wanasema kwamba hali ya joto duniani inaathiri sana bara la Afrika na hatua za haraka zinastahili kuchukuliwa ili kusaidia kubadili hali hiyo. Hadija Riami anasoma ripoti ya mwandishi wetu wa Zimbabwe, Columbus Mavhunga.
Kijana mwanaharakati wa mazingira huko Victoria Falls, Nkosilathi Nyati, Anataka viongozi wa dunia kuungana kupunguza utoaji wa hewa chafu ambayo inachangia kwa hali ya joto joto ulimwenguni.
To the world leaders, what I'm saying is, it's now time to act.
Kwa viongozi wa dunia, nasema wakati umefika kuchukua hatua.
Act how? Include the youth in your policy making, because those are the people which are on the ground, people actually feeling the heat of climate change, like the youths and remotest areas.
Wajumuishe vijana katika sera zenu, mfanye hivyo kwa sababu hao ni watu ambao wako kwenye eneo lenye tatizo, kwa sababu watu hao ndio wanahisi athari za mabadiliko ya hali ya hewa.
Those are the people who are supposed to consult and get their views, because those are the guys.
Katika shule yake ya zamani, Nyathi alikuwa mwanachama wa klabu ya mazingira ambayo ilijenga kituo cha gesi inayozalishwa na mimea ambayo hivi sasa inatumiwa kutayarisha chakula kwa ajili ya wanafunzi.
As a club, what we decided is, why don't you use clean energy so that we can actually show the world that clean energy is actually something which we can put in practice.
Tuliamua kwa nini tusitumie nishati safi kusudi tuweze kuionyesha dunia kuwa nishati safi ni kitu ambacho tunaweza kukitumia.
So the biogas digester is actually supporting the food scheme project.
Kwa hiyo nishati hii inatumiwa katika kupika chakula.
It's actually being used for cooking.
Kijana huyo mwenye umri wa miaka 17 ana matumaini kwamba ufadhili zaidi kwa shule unaweza kuisaidia kukamilisha kuondokana kabisa na matumizi ya kuni kama sehemu ya juhudi za kuhifadhi misitu nchini Zimbabwe. Pembeni ya mkutano wa kikanda wa maendeleo endelevu, afisa wa Umoja wa Mataifa wa masuala ya hali ya hewa James Murombedzi anasema bara hilo la Afrika lazima liwekeze zaidi katika utafiti kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa kwa vile Afrika ina dalili kubwa ya kubeba mzigo mkubwa zaidi wa hali ya joto joto ulimwenguni.
It is going to get drier and it is going to get hotter.
Hali ya ukavu itaongezeka zaidi na joto pia litaongezeka.
Already we have witnessed these impacts on the Zambezi River system.
Tayari tumeshuhudia athari katika mto Zambezi.
It has been drying, and some projections are actually that Zambezi might lose up to 20% of its water by 2050, which is not very far from now.
Umekuwa ukikauka. Baadhi ya ubashiri ni kwamba Zambezi huenda ikapoteza kiasi cha 20% ya maji yake ifikapo mwaka 2050.
If that happens, then Kariba Dam, for instance, is going to lose up to 60% of its generation capacity.
Victoria Falls nayo huenda ikakauka, na hiyo ina maana tutapoteza mapato mengi yatokanayo na utalii.
Murombedzi na Nyathi wanaamini kwa ongezeko la matumizi ya nishati safi huenda ikapunguza viwango vya hewa chafu na inaweza kusaidia katika kubadili mwenendo wa hali ya hewa. Afrika ina muda mchache sana. Umoja wa Mataifa unasema vipindi vya ukame ambavyo vinatokea mara kwa mara vimesababisha takriban watu milioni 23 barani Afrika kuwa na ukosefu wa usalama wa chakula. Khadija Riami, VOA, Washington.
Naam, karibu katika michezo. Ni siku nyingine tena ya Jumatatu ambapo tunaanzia hapa hapa Marekani. Ligi ya soka ya taifa hili MLS imeanza msimu wake mpya kwa mwaka huu wa 2020 ambapo timu ya hapa Washington DC United ilianza vibaya kwa kutandikwa na timu ya Colorado Rapids kwa goli 2-1. Mtanange huo ulipigwa katika uwanja wa Audi Field hapa jijini Washington na kushuhudiwa na mashabiki walikuwa wakipigwa na baridi na upepo mkali. Ni DC United ndiyo iliyoanza kufungua pazia la goli katika dakika ya 60 na Julian Gressel kwa kupiga mpira wa kona. Goli la kusawazisha la Colorado lilifungwa na mchezaji wa kimataifa kutoka nchini Sierra Leone Kei Kamara, na ushindi wa Colorado ulipatikana katika dakika 92 kwa goli lililofungwa na Jonathan Lewis. Huyu hapa ni mfungaji wa goli la Colorado, Kei Kamara.
We ruined their home opener, so we definitely have to be ready because I know that's the same thing Orlando is going to want to do.
Tulikuja hapa tukijua ni mchezo wao wa ufunguzi na tulipaswa kuwa tayari.
It's going to want to come into our house and make sure they spoil the party for the first home game of our season over there.
Ndivyo Orlando watakavyokuja kwetu na kuharibu sherehe ya mchezo wa kwanza wa msimu.
So we have to go back and stay focused, really.
Tunarudi nyumbani tukijua tunapaswa kuwa makini na kujiandaa na kupata pointi.
Stay focused. Make good points right now.
Toka siku ya Jumamosi mpaka jana Jumapili, timu kadhaa za MLS zilianza michezo yao ya kwanza kabisa kwa msimu huu wa mwaka 2020 na ligi hiyo itaendelea tena mwishoni mwa wiki. DC United watakuwa nyumbani kuikaribisha timu ya Inter Miami, timu mpya kabisa kwenye MLS ambayo mmoja wa wamiliki wake ni nguli wa zamani wa soka David Beckham wa timu ya Real Madrid na Manchester United. Kwenye ndondi ni kwamba bingwa wa dunia katika masumbwi ya uzito wa juu kabisa Anthony Joshua atadundana na bondia Kubrat Pulev kutoka katika uwanja wa timu ya ligi kuu ya Uingereza Tottenham Hotspur siku ya Jumamosi, yani Juni 20 mwaka huu. Bondia huyo wa Bulgaria Pulev ana umri wa miaka 38 na ni bondia wa lazima kupigana na Joshua katika mkanda wa IBF. Anthony Joshua anashikilia ubingwa wa IBF pamoja na mikanda mingine ya WBA na WBO.
Joshua alishinda mikanda yote hiyo katika pambano lililoamuliwa kwa pointi dhidi ya Andy Ruiz Jr. mwezi Desemba mwaka jana, ikiwa ni pambano la marudiano baada ya Joshua kuchezea kichapo cha Ruiz, pambano lililoshangaza wengi ulimwenguni. Katika kuelekea katika pambano hilo, mwana masumbwi Kubrat Pulev amesema ni heshima kubwa kwake kuzidunda na Joshua na ni fursa ya kuonyesha ulimwengu kuwa yeye ni mkali wa mchezo huo. Hili litakuwa ni pambano la kwanza kabisa kwa Joshua kucheza nchini mwake Uingereza toka Septemba 2018 alipozidunda na bondia Alexander Povetkin katika uwanja wa Wembley. Hapo jana kulikuwa na mtanange mkubwa ambapo mashabiki wa Barcelona bado hawaelewi kile kinachoendelea katika timu yao baada ya kutandikwa na mahasimu wao Real Madrid katika mchezo uliopigwa jana kwa goli 2-0 na kushushwa katika nafasi ya pili ya msimamo wa ligi ya Uhispania. Katika mtanange huo uliokuwa ukisubiriwa kwa hamu kabisa na mashabiki wa soka kote ulimwenguni, Real Madrid walionekana kuwa bora zaidi katika kipindi cha pili cha mchezo, ambapo ilifikia hatua Barcelona ilikuwa ikishindwa kabisa kuvuka katika eneo lao. Mjadala mkubwa unaendelea kwa mashabiki wa Barcelona na Real Madrid juu ya kikosi kipi ni bora kwa msimu wa mwaka 2019-2020. Mchezo wa El Clasico wa kwanza ulipigwa Camp Nou, ambapo timu zote mbili zilishindwa kufungana. Maswali mengi yanaendelea kutoka kwa mashabiki wa Barcelona yakielezwa kwamba katika ubora wa baadhi ya wachezaji waliokuwa nao, licha ya baadhi ya wachezaji wa muhimu wa Barca kama Luis Suarez na Ousmane Dembele kutokuwepo kwa kuumia, mashabiki wanauliza, je, baadhi ya wachezaji waliopo hivi sasa wana hadhi ya kuchezea Barcelona? Na tukikamilisha michezo ni kwamba tunaangalia raga. Afrika Kusini inaendelea kujizatiti katika mchezo wa raga, hasa kuelekea michezo ya Olimpiki baadaye mwaka huu jijini Tokyo nchini Japan, ambapo hapo jana Afrika Kusini ambayo imekuwa na historia ya kuwa moja ya timu kali imeifunga Fiji kwa magoli 29-24 na kutoa kombe la raga la Los Angeles Sevens. Fiji ni timu ngumu katika mchezo wa raga ambayo pia ni washindi wa medali ya dhahabu katika michezo ya Olympic ya Rio 2016. Mchezo wa fainali baina ya timu hizo mbili ulikuwa mgumu kwa timu zote mbili na ilisababisha kwenda muda wa nyongeza baada ya muda wa kawaida kwisha kwa timu hizo kufungana kwa goli 24-24, lakini hatimaye mchezaji Sokuyisa Makata akafanya mambo. Kwako Kenneth Bwire.
Asante Idi, hata na mimi sielewi nini kilifanyika na Barcelona. Ni hayo tu kwa leo, tukutane kesho panapo majaliwa.